Na wanafunzi wake akawa anaongea anasema, mwana wa Adamu atasalitiwa, atakamatwa, atapigwa, atachomwa mkuki, atakufa, lakini siku ya tatu atafufuka. Petro akaingilia akasema, Bwana, nakumbuka mambo uliyoyafanya kwenye maisha yangu mimi. Nakumbuka juzi juzi ulikuja nyumbani kwangu ukakuta mama mkwe anaumwa, ukamgusa kwa mkono wako, ugonjwa ukamwachia. Nami nikapata ujiko kwamba kampuni inayofanyia kazi sio kawaida. Kumbuka tena, mimi peke yangu nilikuwa nikiegama kwenye kifua chako. Lakini kama haitoshi, siku moja jioni uliposema tuvuke na twende mpaka ng'ambo, mimi peke yangu uliniambia nitembee juu ya maji, nami nilitembea, na kamwe sitasahau. Uliniambia, Petro, wewe ni jiwe, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayataliangusha. Kwa hayo machache niliyoyasema, mimi Petro niko tayari hata kwenda jela na hata ikibidi kufa pamoja nawe. Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu e Shetani, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu, unawaza yaliyo ya mwanadamu. Nataka nikwambie Petro ya kwamba jogoo hata wika mara tatu kabla wewe hujanikana. Petro akashangaa, akasema, yamekuwa hayo tena? Ni angalau angesema ningemkana mara moja. Nasema utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Mimi nimkane Mwokozi mara tatu? Yesu amesema. Kumbuka Yesu ni mamlaka ya juu sana. Hakuna mwingine aliyekuwa na mamlaka ya juu kama aliyokuwa naye Yesu hapa duniani. Kwa hiyo Yesu amesema, lakini Petro hataki kuamini kama yale yaliyosemwa na Yesu yanaweza katokea kweli, lakini Yesu anajua yatatokea. Yesu amekamatwa, amepelekwa kwa Pilato. Mtu mmoja aliyekuwa miongoni mwa wale watu waliomkamata Yesu akamuona Petro, akasema, wewe ndio ulimkata yule jamaa sikio. Petro akasema moyoni mwake, akajua nikikamatwa hapa na mimi sina uwezo wa kufufuka kama Yesu, nikifa nimekufa mazima. Akasema, haki ya Mungu, simjui mtu huyu. Hasemi simjui Yesu, simjui mtu huyu. Wakati wanaendelea, akapita binti mwingine, ni kabinti kajakazi, ka house girl. Kakasema, lakini na wewe unavyoongea. Unajua Yesu alikuwa kabila la Galilaya, na Wagalilaya walikuwa ni watu fulani kama hivi Wachaga, kama labda Wasukuma, ambaye kitamka mnajua huyu ni Msukuma, huyu ni Mchaga, huyu ni Mnyakyusa. Kale kabinti kakasema, lakini wewe unavyoongea unaonekana ni mangi kabisa, unaonekana ni ngosha kabisa kabisa. Petro akasema, haki ya Mungu, haki ya Mungu, simjui mtu huyu. Muda ukasonga, akapita jamaa mwingine akasema, bila shaka na wewe ni mmoja wao mliokuwa pamoja na huyu. Akasema, maandiko anasema kaapa. Akasema, haki ya Mungu, kwa nini kunifuatafuata? Nimesema simjui mtu huyu. Na maandiko anasema jogoo akawika. Alivyowika jogoo, Petro akakumbuka maneno aliyoambiwa na Yesu. Akamtazama Yesu na Yesu akamtazama Petro, akatazamana. Maandiko anasema Petro akalia kwa uchungu. Mimi naamini Petro alikuwa anaomba msamaha. Lakini wakati huo Yesu hana muda wa kumwambia kwamba nimekusamehe. Hana muda. Petro akaenda kalia, kalia zake huko anaondoka, na Yesu wanaendelea kumtesa, kumfanyia kila aina ya jeuri. Yesu alipofufuka, maandiko yanasema Petro alikuwa anavua samaki. Yesu akamfuata, akamwambia, Petro Bar-Yona, je, wanipenda? Petro akasema, ndiyo Bwana, mimi nakupenda. Mara ya kwanza. Kwa sababu alimkana mara tatu, ilimbidi Yesu amuulize mara tatu ili amfutie yale makosa aliyesema mara tatu. Mara ya pili akasema, Petro mwana wa Yona, je, wanipenda? Petro akasema, ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa mimi nakupenda. Yesu akasema, lisha kondoo zangu. Kisha akamuuliza mara ya tatu, Petro mwana wa Yona, je, unanipenda? Alimuuliza mara tatu kwa sababu Petro alimkana mara tatu. Kwa hiyo alikuwa anamuuliza mara tatu ili alimsaidie kufuta yale makosa mara tatu.
Kwa sababu alijua nisipomsaidia kumfutia huyu makosa, huyu mwanangu, huyu mwanafunzi wangu, hakuna mtu mwingine mwenye mamlaka hapa duniani wa kumfutia haya makosa. Na maandiko anasema alipomuuliza Petro mara ya tatu, maandiko anasema Petro akahuzunika, akajua huyu jamaa na upendo wa ajabu. Alinisemea maneno mara tatu na sasa amekuja kunisaidia kufuta mara tatu. Tumepewa mamlaka kama watumishi wa Mungu. Inawezekana kwa umri wetu hatufanani na wazazi. Kuna watu wengine ni wakubwa kwa umri wa kwetu, lakini na sisi tumepewa mamlaka kama mababa katika ulimwengu wa roho. Tukitamka maneno yanakufuata katika ulimwengu wa roho. Tukitamka maneno yanakuvaa katika ulimwengu wa roho. Inawezekana ulitamkiwa maneno machafu, maneno yasiyofaa na mchungaji asiyefaa mahali. Ulitamkiwa maneno na mwanamke, ulitamkiwa maneno na mmeo, ulitamkiwa maneno na wachawi, ulitamkiwa maneno na waganga, ulitamkiwa maneno na marafiki. Nipo hapa kwa ajili ya kutamkia maneno ya ushindi, kufuta maneno yote mabaya yaliyotamkwa na maadui na kutamkia maneno ya amani, maneno ya furaha, maneno yatakayokufanya usonge mbele. Kumbuka injili ya Yesu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa watu wote. Wokovu ukija,